Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo, ambaye ni tajiri kijana, mfanyabiashara mkubwa wa Afrika na mwekezaji wa klabu ya Simba, amewaweka njia panda mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wadau wa soka hapa nchini. Na yote hii inafuatia baada ya Mo Dewji kuweka posti yake katika ukurasa wake official wa Instagram na akitangaza kwa ifikapo majira ya saa 4 kamili za usiku leo hii Jumatatu Julai 14 atatoa tamko kuhusiana na klabu yake ya Simba. Na kwa sasa hivi kama utapita kwenye ukurasa official wa Instagram wa Mo Dewji utakutana na hii posti ambayo ameiweka saa moja iliyopita, akiwaweka attention mashabiki wa klabu ya Simba na akiwasisitiza kwamba ifikapo majira saa 4 kamili za usiku wahakikishe kwamba wanakuwa karibu kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kufahamu tamko ambalo ataweza kulitoa kwa wana wa klabu ya Simba. Na kwenye posti yake ni kwamba Mo Dewji alitanguliza picha yake ambayo ikimuonyesha akiwa amevalia uzi mwekundu wa klabu ya Simba na huku akiwa ameshika kidevu kwa maana akitafakari. Hii picha inaleta maana hiyo kwamba hapa kuna jambo ambalo tajiri Mo Dewji analitafakari ili aweze kulifanya. Lakini baada ya kuweka hiyo picha kwenye upande wa caption, caption yake imekuwa ni fupi lakini ikiwa na maana kubwa, na huku ikizua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakibaki na maswali ambayo nakosa majibu hadi hivi sasa, wakijiuliza ni kipi ambacho tajiri Mo Dewji anataka kuweza kukitamka. Kwenye upande wa caption, caption yake inasomeka: Wana Simba, leo saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki nitatoa tamko muhimu, tukutane hapa. Hiyo ndio caption ambayo tajiri Mo Dewji amekuja kuiandika. Ni caption fupi mno, lakini ikiwa na maana kubwa, lakini pia ikiacha maswali mengi na taharuki kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Na baada ya Mo Dewji kuweka hiyo post yake kwenye ukurasa wake official wa Instagram, kwa kweli post yake imepata reaction kubwa sana. Kuna watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao na kila mmoja akizungumza la kwake. Wapo wengine ambao wana hamu sana kuweza kufahamu kipi ambacho atakitolea tamko Mo Dewji, lakini kuna wengine wanajaribu kuweza kuzungumzia kwamba huenda pia kwamba Mo Dewji akaamua kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kwenye comment kuna baadhi ya wengine wakijaribu kuweza kuzungumzia na kusema kwamba kuhusiana na tamko la Mo Dewji ni kwamba atatoa tamko kuhusiana na mabadiliko ya uongozi ambayo atakuwepo ndani ya klabu ya Simba kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa maana kuna baadhi ya viongozi ambao wapo hivi sasa ndani ya klabu ya Simba wataondoshwa, lakini pia wapo baadhi ya wengine ambao watakuja kuingia ndani ya klabu ya Simba na kupewa nafasi za uongozi. Hiyo ni baadhi tu ya mitazamo ya watu wengine baada ya Mo Dewji kuweka hii post yake ambayo imewaweka njia panda mashabiki wengi wa klabu ya Simba. Binafsi nimefurahishwa sana na hizi comments, maana kuna baadhi ya comment unajua utani ni mwingi, haswa pale ambapo Yanga na Simba wanapokuwa na jambo lao, basi inakuwa utani lazima uingie hapo kati na huwezi kukosekana. Nisome kwa uchache hizi comment ambazo nimeweza kuzishuhudia hapa. Huyu hapa anaitwa Jamal Musiala, kwenye comment amekuja kuandika, sawa bosi, ila ukumbuke Yanga ni bingwa. Huyu mwingine anaitwa Friji Bovu amekuja kuandika na comment, nitakuwepo na subiri tamko boss. Mwingine anaitwa Kopa Jeusi naye pia kwenye comment amekuja kuandika, bosi tafadhali usimfukuze Mangungu, mwache kwanza angalau apate hata gari ya kuringia. Ni mapema sana, mpe muda, usimfukuze. Yani itatuma sana mashabiki wa Simba. Huo ni ujumbe ambao umekuja kuandikwa na Kopa Jeusi ambaye amekuja kuweka comment yake hapa. Mwingine anaitwa Fredrick Mosha ameandika, mimi nipo na bosi kwa namna yoyote ile, lolote atakalokuwa naungana na bosi, maana sina pa kwenda. Huyu hapa anaitwa Kigwangwa Jackson amekuja kuandika na comments, au unataka kumtambulisha dada yako tena, maana wewe hauchelewi kufanya hivyo. Haya, nasubiri hilo tamko. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu mwingine anaitwa Ngozi ameandika, da, Simba kwa kweli imevurugwa hadi bosi anajipa thank you. Alafu ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Kwa kweli comment hapa zipo nyingi sana za kutosha, na kama utapenda zaidi uweze kuzisoma hizi comment, basi itakuwa ni poa zaidi ukaingia kwenye ukurasa official wa Instagram wa Mo Dewji na kisha ukaenda kusoma zile comment ambazo zipo pale. Kuna comment nyingi sana ambazo ni za utani, lakini pia kuna comment nyinginezo ambazo kwa kweli zipo serious na huenda zikakupa mwelekeo kuhusiana na kile ambacho labda Mo Dewji atakuja kukitolea tamko. Lakini pia bado tuendelee kukumbusha mwanafamilia wa Mshindo TV, kama bado haujajiunga na familia kubwa ya Mshindo TV, tunakusihi sana uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kujiunga na familia kubwa ya Mshindo TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.